Na ripoti nikiwa Buguruni Darajani. Hapa tulipoketi ni kijiwe cha kahawa kwa mzee Kapero. Tupo hapa kuzungumza na Seifu Simba. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali yanayojiri kwenye anga la kimichezo. Hii leo tupo na la Msimbazi ambalo linaendelea kwa hivi sasa la Awesu Ali Awesu, mchezaji wa KMC ambaye mpaka hivi sasa tunavyoongea nawe yupo kambini Mbweni kwa Simba Sports. Kulikoni kwa wana Simba? Lakini vipi, aliniambia kuhusiana na Steven Desse Mukwala ndo atakayekuwa top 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 striker wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 24-25. Lakini ninapozungumza nawe hivi sasa ni kuwa kuna ujio wa striker mwingine ndani ya kikosi cha Simba Sports. Mwite Leonel Christian Ateba Mbida atakayekuja katika kikosi cha Simba Sports. Ahmed Ali anakuambia itakuwa ni kupatwa kwa jua, sijui kwa Seifu kwake itakuwa ni vipi. Yeye hupendelea kusema ametoka kwenye mji mtukufu, lugha ilipozaliwa, lugha adhimu ya Kiswahili, uite mji wa Tanga. Ni Wisport na langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Huwa gani Seifu?
Namshukuru Mungu niko salama, mzima wa afya.
Uheri kabisa.
Yaani mimi ujue nanenepa kabla ya muda. Yaani hilo ndio jambo kubwa.
Bana, stori zetu mara ya mwisho hapa tulizungumza kuhusiana na Steven Desse Mukwala, lakini kulikoni, natamani kusikia kutoka kwako. Umepunguza kauli ulioizungumza au umeifuta kabisa?
Kwanza bahati mbaya mimi nadhani mpaka sasa tumefungua tu dirisha la ligi. Kwa sijui kama kuna sababu magoli kutoka katika ngao.
Hapana, haya ngao hayahusi.
Hapana. Maana yake hatujaanza ligi. Sasa ilivyo iko hivi, walimu wanazungumza kitaalamu. Sisi jukumu letu kudadavua ile taaluma. Ukimtoa Mukwala akiwa majeruhi Simba, unamweka nani kusimama namba 9 mwingine katika Simba?
Fred Michael Kouablan
Mashaka au Fred Michael? Ndio. Sasa Fred Michael ni striker ambaye hata mimi binafsi nasema yupo tu kwa sababu inawezekana kuvunja mkataba na vitu vingine. Ukweli uko hivyo. Lakini akija huyu Ateba anaitwa nani?
anaitwa Christian Leonel Ateba,
Ateba, nataka jina la mwisho. Akija huyu Ateba, mimi nafikiri unamweka Mukwala namba 1, Ateba namba 2. Sababu ya mwalimu kutaka mtu mwingine ni hii. Nikimtazama kuanzia kulipoanza kuzungumzwa usajili wa Ateba, namuona Mukwala mara tatu ya jitihada za mazoezi alizokuwa anafanya. Manake mwalimu analeta ushindani katika namba 1. Sababu ya mwalimu kuleta sio Mukwala hajafunga. Huyu anayekuja pia anaweza asifunge, akamtengenezea Ahoa urahisi wa kufunga au Fernandez urahisi wa kufunga, baada ya kuwa anawalazimisha mabeki wabaki katika eneo husika. Maana yake mabeki wasitoke katika zoni ya 18 ili wapigaji wapate kuliona goli kiurahisi. Na hii imefanywa hata kwa hao watani wetu. Mfungaji bora ni Azizi Ali. Azizi Ali amekuwa mfungaji bora kwa sababu upande wa namba 9 yao ilikuwa ikilazimisha Azizi awe free katika kupeleka mipira wavuni. Kwa maana mwalimu kumleta Ateba haina maana Mukwala ndo awe mfungaji bora. Yaani niulize mara mia, mfungaji bora wa ligi hii ni Mukwala, na atakapoanza kufunga, kwa sababu Ateba alikuwa na tabia ya kucheza wing, ni wing ya kulia ile. Ni weka kulia, kushoto tunaye Mutale, tulikuwa hatuna.
anacheza kushoto na kulia zote
Yaani kwa huku kwa Mutale sasa ndio unafanya kufuru usipazungumzie. Yaani akianza kufunga Mukwala, Ateba anakuwa wing ya kulia. Kwa nini? Namna anavyocheza Ateba na mifumo anayocheza kwetu nadhani ni kama Kibu Dennis, ila tofauti yake kama Ateba ameimprove kidogo. Nikimfuatilia nahisi ameimprove zaidi ya
Na umetoa mfano mzuri zaidi hapo kwa Kibu Dennis. Wanazungumza na bao moja, lakini kahusika kwenye kutoa assist 8, yani kuwa sehemu ya kusababisha goli mara 8. Hili unalitazama vipi kwa mshambuliaji ambaye anatua ndani ya Simba Sports?
alikuwa anacheza wapi? Alikuwa anacheza namba 9.
USM Alger,
Namba ngapi katika uwanja? Ni katika kufuatilia alikuwa yuko wing, nadhani hii ya kulia. Umenielewa vizuri? Lakini mimi ufahamu wangu katika dunia ya mpira wa sasa, hawa mawinga wa kulia, hawa ndo watu wanatakiwa kuassist. Na nirudie kusema, yani ukiwa winga, nitumie mfano wa mechi ya Yanga juzi, pengine unaweza ukawa mfano mzuri. Huyu Mkongo yule ana ndevu, mimi wachezaji wa Yanga siwajui majina brother, ana ndevu nyingi, anacheza beki wa kushoto.
Shadrack Boka.
Boka. Huyu Boka wakati anakwenda kutengeneza goli la pili kama sikosei na Azam, Ndio jukumu la mawinga wa sasa, sio tu kupiga mitungi kama ilivyo zamani. Kuassist otherwise kulazimisha eneo la penalty area liwe rahisi kwa wafungaji, maana yake kuwalazimisha mabeki wafanye makosa, nao wanakuwa ni sehemu ya kuasisti. Sasa Simba sisi kanuni na taratibu zetu tunatumia midfield katika kupeleka mpira. Siku ikitokea midfield zimezuiliwa, leo tunaye Mutale atatuofa kitu kushoto. Kulia Kibu Denis mwalimu hajaanza kumwamini, sijui A kwa sababu ya kuchelewa kuingia kambini. B hizi timu zetu zina mambo mengi, siwezi kuanza kuzungumzia sababu mimi Simba ndio mapenzi yangu. Sasa tukizungumzia na maoni mengine tutakuwa kama tunakashifu timu, siko huko. Lakini sisi tuna visasi pia na wachezaji. Mchezaji anaweza kuja ukaambiwa amesamehewa, akawa yupo anapitia adhabu, na adhabu kuu ninayoiona kwa mchezaji kwa kulinda kipaji si kumwacha kumchezesha uwanjani. Tunaweza tukakutolea benchi ukawa unacheza, alau kulinda kipaji uwe na nidhamu baadaye. Kwa hiyo Ateba kimsingi ya kuongezwa kwa sababu Mukwala hawezi kufunga na mwalimu atatushangaza, na siamini Master Fadlu anaweza kuwa hivyo. Eti saa hizi kwa mechi hizi za tournament amuone Mukwala hafai, hapana, anamletea Mukwala changamoto. Ukimwacha Fred tu Mukwala ana hakika kucheza mpaka siku atakayoumia, au umtoe dakika ya 80. Lakini ukimleta Ateba, Mukwala akianza kufunga anakamata upande wa kulia, kwa maana sasa winga ya kulia tutakuwa na Kibu Denis, tutakuwa na Ateba, namba 9 tutakuwa naye Mukwala. Akijua kwamba anaumia ataanza Kibu Denis, Ateba atakuja kukaa 9, iwe chaguo la tatu Fredi, na dirisha dogo tunaweza kuongeza mtu mwingine. Ila mimi taarifa zangu usizitoe, nitakunong'oneza ikimalizika nani anakuja.
Yaani kwenye eneo lipi sasa?
Tuna mazungumzo. Wanamloga ukisema, sababu ule uvimbe bado anao hadi leo Misri. Tumeshafanya makubaliano.
Yaani kwenye dirisha dogo
Katika dirisha dogo anakuja.
kabisa.
Anakuja, ana Fredi anampisha huyo. Tumefanya naye mawasiliano na anasema msitangaze kwa sababu kila nani uvimbe unazidi. Unajua ushamjua alienda mpaka kwa Mamposa kwenda kwa
Sawa sawa Seifu. Ukiachilia mbali kwa namna ambavyo umezungumza vyema kwenye eneo hilo ambalo wengi walikuwa wanapata kigugumizi kwamba imekuwa ni haraka, lakini kuna la Awesu, Ali Awesu, hili mnalitazama vipi wana Simba? Ina afya mapema zaidi mambo kuwa na sintofahamu kwenye eneo hili la usajili. Nazungumza leo tarehe 15, yanahesabika masaa tu dirisha la usajili lifungwe sasa.
Kwanza ufahamu wangu katika maana tunakwenda katika sheria sasa. Hapa tujitahidi kuwa makini sana na watu wengi huwa tunachangia kwa miemko tukifika katika sheria. Awesu anaitwa Awesu Ali Awesu kama hivyo. Mimi bwana majina bwana. Awesu Ali Awesu kwa sasa mimi ufahamu wangu ni mchezaji wa Simba. Ndio maana Simba sio waliopeleka pingamizi la Awesu. Simba wamepeleka documentary zinazoonyesha wamemsajili Awesu. KMC wanasema huyu ni mchezaji wetu, wanaweka pingamizi. Sasa ni jukumu la mahakama kwenda kuamua. Ila ngoja nikushtue jambo moja, pengine hili ndo litazame sana kwa umakini. Na mimi ombi langu, kwa sababu sizungumzi kwa nia mbaya, ndio shaka yangu TFF. Niweke tu kama lilivyo, usihofie. Yanga wameitenza nguvu TFF. Nitaonyesha baadhi ya nukta na hili la Awesu ni kuonyesha. Mujibu wa maelezo tunayoyapata, hatujaingia ndani TFF. Kwa mkataba wa Awesu ulimpa haki ya kuvunja mkataba wake kwa thamani ya milioni 50. Na nadhani imebakiwa kama sikosei ni mwaka mmoja. Kama mkataba unasema hivyo, yani kuna kitu gani chengine kinaweza kutuonyesha Awesu hakuwa na haki ya kuzungumza na Simba na akavunja mkataba? Yani sheria imeniruhusu kama nataka kuvunja iwe ni milioni 50. Kwani sina kupa 50 kwanza navunja, alafu natafuta mume mpya? Sababu ya kuniona na mume mpya ndo ikataze nisivunje mkataba, ili tu Simba tumuelekee Awesu. Hii mimi nimeona haiko sawa sawa. Kama sheria hiyo imo, TFF wasiume meno, TFF wasiwe na kuongozwa. Mimi nina mashaka TFF nyuma yake kuna watu inawaongoza. Ngoja nikumbushe matukio kadhaa, pengine tutaanza kuelewana. Miaka miwili iliyopita Karia alikonda sana. Yanga walikuwa wakimuonyesha vidole kuwa yeye ni Simba na anaipendelea Simba. Bashungwa akiwa waziri wa michezo aliwahi kumwambia Karia akae na Yanga wamalize tatizo, Nipo mbele ya kipaza, naiomba kama ilivyo tuiende, sina nia mbaya. Waziri unapomwambia rais wa chama cha soka akae na Yanga wamalize tatizo, kwa sababu kumetokea itilafu kati ya Manara na Karia, na Manara anasema Karia huwa anaikashifu Yanga. Huoni unamshawishi huyu aelemee upande wa Yanga? Yaani wewe waziri wa michezo walithubutu kusema maneno hayo. Bashungwa anakumbuka akiwa waziri wa michezo. Lakini baadhi ya viongozi wa Yanga akiwemo mheshimiwa waziri wa fedha aliwahi kutaka VAR kwa sababu Mayele amefunga goli akaambiwa offside, hebu shika haya. Hii yote ni misukumo ambayo imemfanya Karia sasa imekuwa ni tatizo. Yaani Yanga wakenda kukuwekea fitina TFF, wana 100% ya kwenda kufanikiwa. Na hata haya wao ndio wafanyaji, sio KMC. Kwa nini Kagoma pingamizi waliweka nani? Si Yanga? Mimi nilitegemea pingamizi likawekwa na wahusika. Kwa nini Yanga walienda kuweka pingamizi kwa Kagoma? Mchezaji mmekwenda kutaka kumsajili, mkafanya makubaliano ya awali, akaona hapana, hapa kuna income kubwa kuliko hii. Si bado dokumenti hazijafika TFF kuwa halali kuwa nini ni mchezaji wenu, nimechukua hapa. Ikaonekana kuwa ni pingamizi. Kwa hiyo kwa Awesu nyuma yake TFF kuna mambo mawili miongoni mwa moja. Kutokana na tukio letu lile, kwa sababu saizi TFF ni kosti. Nirudi hapa.
Kivipi?
Mwenyekiti, rais wa TFF ni shabiki wa Coastal Union. Mwenyekiti wa kamati ya hadhi, nidhamu na wachezaji aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa wa Tanga, na aliwahi kuwa Coast, nadhani akihudumu kama mwenyekiti wa Coast. Lakini huyu wa bodi, huyu wa nini wa vilabu ni Coast, maana yake ndio vyeo vikubwa vilivyobaki, hakuna chengine. Hebu nichagulie unionyeshe. Huyu ameshika mahakama, huyu ameshika maamuzi ya vilabu, huyu amelishika soka lenyewe. Na hata kesi yetu ya Lawi kuna muda tulikataa hao wasiwepo, tukawaambia nyinyi hamwezi kuingia kwa sababu nyinyi, yani tumeshtakiwa na nyani na tunawaona nyani wakiwa mbele, kwa maana ya kutaka kuhukumu kesi ya nyani mwenzao. Sasa huko kwa Awesu isijekuwa wanatumia lile lile ambalo tulijaribu kuwakataa kwa sababu sioni sababu za msingi. Ndio maana Awesu bado anaonekana kuwa katika kambi ya Simba.
Swali linakuja, Awesu alivunja mkataba kabla ya kujiunga na klabu ya Simba au alivunja mkataba akiwa ndani ya klabu ya Simba? Maelezo uliyoyatoa hapo yamenifikirisha niulize swali hilo.
Siwezi kusema hilo kwa sababu sina hakika, lakini twende hapa. Kama tunayo makubaliano kati yangu mimi na wewe, haki yangu ya kuvunja mkataba ukiwa umebakisha mwaka ni milioni 50. Hapa hakitojalisha kitu chengine. Maana tukiwa hatuna mlango huo tutakuwa hatuna pa kwenda kupita. Si hatuna mlango unaotuonyesha nina haki ya kuvunja. Sasa wewe ukikubali kunisainisha mkataba huo, hata nikiwa na mazungumzo na Njombe Mji, kinachotakiwa nimekamilisha utaratibu kwako. Hili lilikuwa ni tatizo la KMC na wanasheria wao, kama walikubali kuweka kipengele hiko. Awesu walikitumia kipengele hiko, hata kama Simba walitangulia kumsainisha. Simba kutangulia kumsainisha na kupeleka TFF ni hoja nyingine. Mimi Awesu kuvunja mkataba na KMC ni hoja nyingine. Nimekuja nataka nivunje mkataba. Sheria inanambia ili niuvunje mkataba milioni 50. Nimechukua nikakuwekea. Tunatunga sheria gani mpya ili ionekane Simba wanakosa haki? Sasa usiasa unaenda kutuumiza mpira wetu. Mimi nikwambie brother, hawa niseme mashabiki wa kawaida inawezekana wameitazama Simba kwa kawaida sana, ila viongozi wa Yanga wameitazama Simba katika level nyingine, wanaenda kuivunja nguvu Simba. Awesu uwepo wake pale hauhitaji tena Fernandez kumpa mchezaji wa kigeni aje kumpa nini niseme hamasa kwa maana ya kufanya vizuri. Yaani Fernandez akimwona Awesu anajua mimi napewa ugumu wa kucheza hapa kwa sababu yupo Awesu. Hii ni mipango shekhe, na nchi hii mipira inaendeshwa kwa mipango, na ndio maana pia hata ile sheria ya kuruka mageti imeonekana kuwa ni ngumu, kwa sababu wanaongoza kwa kuruka mageti ni Yanga, ambao TFF kwa sasa iko katika himaya yao. Ilitakiwa iwekwe ile ipokonywe pointi 3, sasa tutapokonya Yanga ambao kwa sasa ndo tunawabeba. Hata sisi tumejipanga kweli, na ndio maana kanuni yetu sisi, anapoumia golikipa au mchezaji mwingine wa tunasubiri. Hii umeiona ilivyo.
Ayubu hatukuelewielewi, Kamara katua. Tunafikiria tukupe milioni 700 uondoke. Yaani sisi tumekaa mkao mbaya, tunataka shirikisho na vikombe vyote vilivyobaki.
Kwa mazungumzo unayozungumza Seif, unaitazama Simba Sports kwenye nafasi ipi?
Naam.
Ubingwa, nafasi ya pili au ya tatu? Maana naona kila mmoja anapanga kwa mujibu wa vile ambavyo anatazama kikosi cha Simba Sports. Wewe sasa ukiweka mahaba na mapenzi pembeni, Simba unaitazama kwenye nafasi ipi kwa mwenendo ambao umetazama kwenye hizi mechi tatu? Pengine unaakisi kule mnakoenenda katika zile 30 zinazotamatisha msimu wa 24-25.
Kwanza brother, nikwambie viumbe dhaifu wote duniani ufikiri kwa kukariri kilichopita. Yaani ukisikia hata mchambuzi, na bahati mbaya sisi tumekosa wachambuzi. Yaani sisi tuliobaki mtaani ambao tuna elimu ya kati na kati, alau basi tungejisogeza tukawe wachambuzi, na nawaona wako wengi. Si wachambuzi wetu wanachambua matukio. Na ndio maana haya unaona maswali yanakuja. Yaani hata wewe usingeniuliza kama sio kusikia wanasema. Yaani wachambuzi wetu wanachambua matukio. Mchambuzi ameona mechi mbili tatu za Simba, bado Simba hawajakaa pamoja, lakini ameshawahukumu na nafasi wanaokwenda kukaa. Lakini mchambuzi hasimami akahukumu Azam ambayo imeshika nafasi ya pili kwa namna alivyoiona mechi mbili tatu hizi akaihukumu na yenyewe itaenda nafasi ya nne. Hapana. Atahukumu Yanga ya kwanza, Azam ya pili, Simba ya tatu. Ukiwatazama Azam maingizo mapya na umo alipopita, yani wamefanya vibaya kupita maelezo. Sasa alau basi uonekane mchambuzi una maarifa kidogo, waweke hata Simba basi nafasi ya pili, alau uonekane tu. Tumeona hapa muda mfupi Simba ameonyesha anao uhai, ni muda wa kuungana kwenda kutafsiri mpira. Kwa hiyo viumbe dhaifu fikiri katika mambo yaliyopita. Yaani kiumbe dhaifu akiona jambo hapa leo amepanda daladala stafu kuelekea Magomeni, kesho anawinda kama jana, bila kujali ule konda amekuja kwenye daladala. Unaweza kufika saa 12, wewe andaa fedha uende. Unaionaje Simba umeniuliza? Mimi kwanza naiona Simba yenye kiwango kikubwa sana brother. Natoa upenzi, niko katika mpira. Naiona Simba yenye level kubwa sana kwa sababu ili tukaunganishe timu imara dunia nzima, lazima kwanza mmoja mmoja wao imara. Yaani huwezi kuunga timu imara ikiwa mchezaji mmoja mmoja hawako imara. Sifa ya kwanza ya Simba, mchezaji mmoja mmoja wako imara. Unaona namna wanavyopokea, wanavyotaka, kanuni za kimaumbile ndio umri we. Kuna siku nilikwambia wachezaji wa Simba ukiwatazama age yao na wanachofanya katika uwanja, mtu ana miaka 22 anafanya profile ya miaka 30. Yaani leo anatengeneza profile ya miaka 30. Wana kila kitu. Wachezaji hawaonyeshi hali ya kutaka hata kutabasamu kwa dakika mbili. Maana kila muda tunahitaji. Sasa ili uwe bingwa nchi hii, sio tufikiri tu kwenda kumfunga Yanga ambaye tutamfunga hata mara 4 tukutana naye kuanzia hapa ninapozungumza. Bali ni kuweza kucheza mechi zote za ligi ndio unakuwa bingwa. Huyu bingwa tu kwa maana ya kumfunga Simba au kumfunga, hapana, tucheze mechi zote za ligi. Simba hii inaweza kucheza mechi zote za ligi. Na mimi ombi langu, kwa sababu tunatakiwa tuwe imara, si kiwezekana TFF wengine wawape viporo. Tukicheza leo atupe siku mbili tucheze tena. Tunao wachezaji wanaweza kucheza hivyo na itatuunga kwa haraka sana.
Wapo wadau ambao wanazungumza Young Africans, wale wazee ambao mlikuwa mkiwazungumze, wale wazee mliokuwa mnawazungumza kuhusiana na kutoka upande wa pili wa Young Africans, wanaonekana kuwa na spidi zaidi kuliko matarajio ya vile ambavyo wengi walikuwa wakidhani.
Ngoja nakupigia ngoja.
Unadhani ni kwa nini fitness yao ni bora zaidi ya Simba Sports? Wengi wamelizungumza hili na naona hoja tofauti tofauti zinaibuka kwenye hili swala. Nini ambacho mlitegemea kwenye kikosi cha Young Africans na mkioni kama vile ambavyo mlikuwa mnatarajia?
Kwanza nikukumbushe kitu. Kitu mimi nilichokiona katika hizi mechi mbili ambazo Yanga wamecheza kati ya Simba na Azam. Mwalimu huwa anawaandaa wachezaji katika mifumo miwili. Hicho ndo mimi nimekiona. Huwa anawaandaa wachezaji katika utayari wa mwili na akili. Mechi ya Simba na Yanga, wahitaji wakubwa wa mechi walikuwa Yanga kuliko Simba. Ingawaje Simba amefungwa mara mbili. Kwa nini? Yanga alishabeba sifa nyingi, kwa ni timu kubwa, ni nini nini, sijui umenielewa. Anafungwa ile mechi inawaondoa mchezoni. Sasa mwalimu aliwaandaa tu wachezaji wa Yanga kuwa tayari katika utayari huo wa mwili na akili. Basi kwa maana ya kucheza hizo mechi mbili. Na haitazame mechi ya Simba, kuna muda ilikuwa inakataa iko unachokisema. Yanga walikuwa kuna wakati vipindi wanatengeneza ni bora kwa sababu wako pamoja, wanajuana.
Kuna muda ulikuwa unamuona huyu Azizi Ali anachukua mpira tu anabutua, sababu anajua Kibabage atapita. Ni tabia zile za kujuana. Ndicho kitu ambacho kilisaidia pia kuwarahisishia wao katika mechi. Lakini ulikuwa ukiangalia hicho unachokisema baada ya mechi kwisha, kutaka kugundulika wao ukitaka kugundua wameandaliwa hivyo. Wewe tazama baada ya mechi kwisha tu kila mtu akatafuta kitanda akawa analala pale uwanjani. Si kasi ya kawaida, ni maandalizi tu. Na ilikuwa ni approach ya mechi. Mimi niliwahi kwenda sehemu moja, kuna mtu akaniuliza, ananiambia wewe, kumbe mechi ya Yanga mlikamia, lakini unaona mechi ya Coast ilivyokuwa. Akasahau walimu wanaandaa mechi kulingana na wanakutana na nani. Yaani huwezi Yanga akakutana na Simba akaandaa mechi kama anakutana na Azam, si kweli? Yanga akikutana na Simba hata hawa waganga wanakula hela nyingi kuliko atakapokutana na Azam. Haendi kabisa, ni mganga akijua Yanga na Azam anajua hamna hela. Yanga na Simba anajua kuna hela. Sasa hii kasi unaona anaona ni maandalizi ya mechi mbili tu. Na utakuja tena na nitakukumbusha, umeona nilichokuwa nakueleza? Na ukifanya masiara saa hizi kuna watu ukiwapima wanafatiki mwilini kwa sababu walicheza zaidi ya kiwango cha kawaida. Na wakitumia hivi vitalo wanaenda kushinda mechi yao. Hii ndio kueleza. Yaani mechi mbili zilichezwa kwa nguvu kubwa, sio kiwango kikubwa, zilichezwa kwa nguvu kubwa. Kuna kuwa na kiwango kikubwa na kucheza kwa nguvu kubwa. Simba walicheza kwa kiwango kikubwa kwa sababu mmoja mmoja wao walikuwa wafahamiani, wana muda mfupi. Ila kwa sababu ya dunia ya mpira ilivyo, ukiweka uwanjani mchezaji atamiliki na kushambulia, ukichelewa kuja atasubiri ili akupe. Kwa hiyo ukiniambia mimi binafsi kwamba Yanga wameonyesha kiwango kikubwa kwa maana ya mikimbio, kwa maana ya walichokicheza, mimi nasema wameonyesha kiwango kulingana na hizi mechi zenyewe, basi ndio kitu nilichokiona mimi kitaalamu. Nilo.
Mimi nalo la mwisho la kumalizia Seif,
Naam.
haya yanayoendelea Simba Sports, kuna watu wanadai kuwa hatua za kinidhamu na sheria zifuatishwe kulingana na Simba kile ambacho alikifanya ni sahihi,
Kwa amesajili watu kimakosa, amefanyaje? Kwanza mimi nataka yani mtu unapokaa kusema kuwa Simba wamekosea, wewe unatakiwa ututhibitishie wamekosea nini. Sio, umenielewa? Mimi ufahamu wangu, klabu ambayo haijawahi kushindwa kesi ni Simba. Nirudie hilo. Klabu ambayo haijawahi kushindwa kesi, mimi ufahamu wangu ni Simba. Na klabu yenye watu wenye weredi mkubwa katika kuingia mikataba na kuvunja ni Simba. Nirudie kusema mimi nasema siasa. Nitarudia hata mara 100 nasema siasa. Ndio maana haya twende tukamwadhibu Simba. Huku TFF si wametambua kuwa huyu Awesu ni mali ya KMC. Kwa nini ameng'ang'ania kambini kwa Simba?
na anadai kama itakuwa na ulazima huwa yeye kurudi KMC ana staff.
Ndio. Maana yake mnakwenda kubaka haki ya msingi. Awesu wanaogopa kuambia TFF kama mimi. Unajua mimi TFF hata mkinifungia mnanifungia ni hamnijui. From nowhere mmeniona kwenye mic tu. Yule ni mchezaji anaitegemea TFF kufanya shughuli zake. Anashindwa kusema kweli kuwa nyinyi TFF acheni kuuma meno, acheni kupokea maagizo. Yaani fanyeni kazi kama chama. Shekhe, kama nasia tu kuambia hawa mabwana, sijui watajirekebisha lini. Yaani TFF inashangaza brother. Viko vioja na havikuanza jana, lakini bahati mbaya zaidi kioja kikiwa kikubwa basi kitakuwa kinahusisha Simba. Kwa kipindi cha karibuni Simba imekuwa najisi kwa TFF. Mimi ukiniambia kwamba mbona Kagoma naye kashinda, kwa hiyo unampa ushindi Kagoma ili utunyime Awesu. Hata ungekuwa 10 kama haki ipo toa. Awesu sio mjinga kwa kiasi hicho, na mbona ya mambo yanaelezeka yako wazi. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka Simba iadhibiwe, aje atuonyeshe kosa la Simba. Pengine siwe katika hao watu, hata kama ni wao wachambuzi wa kawaida, tukutanishe alau tumsikie, atuambie kosa liko wapi ili Simba waadhibiwe. Ila naamini naendelea kuamini hakuna timu ina wanasheria wako makini kwa Tanzania kuliko Simba, na wanatakiwa timu zote ziige kwa Simba.
Tusubiri 30 mechi zitaamua nini kwenye kile ambacho ameendelea kukiamini kuwa Steven Desse Mukwala ndio top striker kama ambavyo nilikwambia. Huyu anayekuja atakuwa ni msaidizi ama mbadala wa Steven Desse Mukwala. Mashaka yake ni kwa Fred Michael Koblani. Tamati yetu ya hapa Buguruni Sheri ndivyo inavyomalizika hapa. Mengine mazuri atakujia, endelea kusalia nasi. Asalamu alaykum.